Maji tunayoyatumia ni maji machafu sana, ambapo katika shida yetu ya maji hayakidhi haja. Sisi wakina mama wa Kilelema huwa tunaamka saa 12 asubuhi, tunaenda huko mtoni, tunasubiria maji, tunakuta visima vimekauka, tunasubiria ndoo zinashinda huko. Unakuta maji ukiweka kwenye ndoo unakuta yananuka kwa sababu ya uchafu. Maana unajua katika vijiji mbalimbali wanaoga humo humo, wanafua humo humo.
Mimi nilikuwa ninaomba hivi, mtusaidie kama serikali itakuwa ipo makini, kwa sababu na sisi ni wananchi wa serikali ya Tanzania, ni wazaliwa wa Tanzania, watusaidie, watuletee maji ambayo yanaweza kutusaidia sisi akina mama pamoja na watoto zetu.
Sisi wananchi wa Kilelema kata hii haina maji. Maji ya sera ya nchi ya kumtua mwanamke ndoo kichwani mita 100. Maji hayo sisi hatuna. Lakini tangu mwezi wa tatu iliandikwa mikataba na mkandarasi akasema kwamba tarehe 21 mwezi wa 4 atakuwa kazini. Mpaka dakika hii huyu mkandarasi hatujamuona anaingia kazini na kuweza kuanza kazi.
Mkandarasi hajafika, atafika. Hii serikali ya awamu ya tano sio serikali ya chapati ya maji. Tumeelewana ndugu zangu? Likisemwa litafanyika. Uko mradi mkubwa unakuja wa shilingi takribani bilioni 1.6, mkubwa. Tunamuondoa huyo mkandarasi huyo cheple cheple huyo,
Anaitwa Moto Moto.
anaitwa Maji Maji, jina lake Moto Moto, sisi tunamuita Maji Maji huyo, tunamuondoa. Tumeelewana jamani? Akiondolewa yule, fedha hii ipo, mradi utajengwa. Huu mkataba aliosaini huyu Deo si nani Dedi sijui wa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu tunafuta. Hatutaki nchi hii ikaendeshwa au ikafanya vitu gani na watu wajanja wajanja. Tena muhakikishe huyo Moto Moto mimi namuona. Tutahakikisha Moto Moto au Maji Maji huyu hapati kitu mradi wowote katika mkoa wa Kigoma. Haiwezekani watu wema kama hao wakose maji kwenye serikali ya awamu ya tano na fedha ipo. Alifika huku huku, mliwahi kumuona? Basi msitake kumuona tena. Tumeelewana? Tukubaliane hapa, msitake kumuona tena. Huyo amekwisha bwana. Habari yake imekwisha.